نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أمة الإسلام، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية عظيمة، وصية للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، ما أشبه رمضان بحياتنا، ما أشبه رمضان بحياتنا. Ndugu Waislamu, ni kufanana kulioje baina ya Ramadhan na maisha yetu, baina ya kipindi cha Ramadhan na umri wetu wote tunaoishi, kuna kufanana kukubwa baina yake. Fa Ramadhan mulakhasu hayatina. Ramadhan, hiki kipindi kifupi cha Ramadhan inatuonyesha ni ufupisho au ni mfano wa maisha yetu yote kwa jumla tunayoishi. Katika kufanana kwake kuna mambo mengi yanayoonekana katika kipindi cha Ramadhan yanayofanana na maisha yetu, siku zetu tunazoishi katika maisha yetu ya kawaida. Ayuha almu'minun, bil amsi alqarib kunna nafrahu biqudumi hadha ash-shahr al-mubarak. Hivi majuzi sisi tulikuwa tukifurahi mno kuingiliwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tukimngojea Ramadhan kama tunavyongojea mgeni mtukufu. Vile vile katika maisha yetu tunakuwa na furaha kubwa biqudumi mauludin jadid, anapoingia yule mtoto anayezaliwa, watu wanafurahi, akriba, mandugu wanafurahi, wazazi wanafuraha, majirani wanafuraha, marafiki wanafuraha kwa yule mtoto aliyezaliwa. Kwa hivyo kuna kufanana kukubwa baina ya furaha kwa kupata mtoto na vile vile furaha kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha yetu tunayoishi ni maisha mafupi, na maisha ya Ramadhan, kipindi cha Ramadhan ni kipindi kifupi. Umri wetu tunaoishi ni sanawati ma'dudatin, tunaishi miaka ya kuhesabika. A'maru ummati ma baina as-sittina was-sab'in, kama jaa fi al-hadithi an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na miaka 70. Bila shaka miaka 60 na miaka 70 au na zaidi kidogo ni miaka ya kuhesabika. Vile vile ayamu RAMADHAN ni ayaman ma'dudat, kama qala al-haqq tabaraka wa ta'ala, ayaman ma'dudat ni masiku ya kuhesabika. Baada ya kututajia Allah subhanahu wa ta'ala ufaradhi wa saumu ya RAMADHAN, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kisha akafuatisha kuwaliwaza waumini wasione uzito wa jambo hili, akawaambia ayyaman ma'dudat, ni masiku machache. Katika maisha yetu tunayoishi tumehimizwa, bali tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tutafute zawadi za kuenda kupeleka kesho akhera, zawadi ambazo zitatusaidia sisi kesho akhera, nayo zawadi kubwa ikiwa ni taqwa Allah azza wa jalla. Yaqulu al-haqq subhanahu watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Katika haya maisha yetu tunayoishi, mambo yetu yote tunayofanya, watazawwadu, jitafutieni zawadi, jikusanyieni zawadi, fa inna khayra zadi taqwa, hakika zawadi iliyo bora zaidi, zawadi iliyo bora kuliko zawadi zote, taqwa Allah azza wa jalla, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa Allah si kitu ambacho unakipata basi ikawa umekipata ndiyo basi, bali unatakiwa uwe nacho kitu hiki mpaka ufe nacho. Kama nilivyotangulia katika aya niliyoisoma kwenye utangulizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife isipokuwa ilhali nyinyi ni Waislamu. Nyuma yake akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, kisha musife isipokuwa munayo hiyo takwa, mufe nayo hiyo takwa. Si kwamba ni kitu umekipata kisha mara ukawa una haja nacho tena, ni kitu unafaa kuendelea nacho, ufe nacho, uondoke nacho hapa duniani. Vile vile katika RAMADHAN, zawadi kubwa unayotakiwa wewe utoke nayo baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa RAMADHAN, au uipate ndani ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN, ni taqwa Allah azza wa jalla, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuja, umma waliokuja kabla yenu nyinyi. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, hakika nyinyi mutapata takwa, mutapata ucha Mungu ndani yake. Kwa hivyo malengo ya sisi kuletwa hapa ulimwenguni ni tuihakikishe takwa, na malengo ya sisi kuwekewa RAMADHAN ni tutoke ilhali tumeipata takwa kisawasawa kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, kama tunavyojua, nahnu fi muntasafi shahr, sisi tuko katika nusu ya mwezi wa RAMADHAN, tumebakisha nusu ya mwisho tumalize mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Katika umri wetu tunaamrishwa nini, na katika RAMADHAN tumeamrishwa nini siku zinaposonga?
Katika umri wako ayuha ya Abdullah, katika umri wako unaoishi, kila umri unaposonga mbele unafaa alaika biziyadati ta'atillah, unafaa jilazimishe na kuzidisha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, leo hii kuna baadhi ya Waislamu umri unaposonga wao ndio wana furaha. Kila ikifika ile siku yao waliozaliwa wanasherekea siku ile ati ni siku yao ya kuzaliwa, wakisahau ya kuwa kufika siku ile ndiyo kuisogea kaburi kwa muda wa mwaka mmoja. Lakini wengine wameghafilika na jambo hili, wanafurahika, ilhali Muislamu anatakiwa azidishe katika khairat kila unaposonga umri, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha asema, ma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da an nazalat alayhi idha jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Anasema Aisha radhiyallahu anha, ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath, kama tunavyojua hii sura hii ilipoteremka ilikuwa ni ishara ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ishara kwa umma wake kwamba Mtume alaihi salatu wassalam ajali yake imekaribia. Mtume alaihi salatu wassalam amekaribia kuondoka hapa ulimwenguni. Sasa anasema Aisha, Mtume alaihi salatu wassalam alipolitambua hilo kwa kuteremshiwa sura hii, alikuwa akisema kwa wingi, subhanaka rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, akisikiwa kwa wingi akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na katika riwaya nyingine vile vile inayotoka kwa Aisha fi sahihain, anasema Aisha, nilikuwa nikimsikia Mtume alayhi salatu wassalam maneno haya akiyasema kwa kuyarudia rudia hali ya kawaida, na vile vile akiyarudia rudia akiwa fi sujud alayhi salatu wassalam, akiwa amesujudu anasema Mtume alayhi salatu wassalam, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Ni funzo gani tunalopata hapa? Ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alipoona umri wake umeenda, alifanya tadaru ya kuzidisha katika mambo ya khair. Wa fi Ramadhan, na katika mwezi wa Ramadhan, muongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam ulikuwa ni hivi hivi wa kuzidisha katika khairat. Mtume alayhi salatu wassalam, kama tunavyojua, ilikuwa ikifika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda mizara wa aiqadha ahlahu, alijifunga kibobwe na akiwaamsha watu wake wa nyumbani kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ikiwa siku zimesonga lakini hatujafika 10 la mwisho, je, tunafaa kuingoja tu ifikapo 10 la mwisho ndio tuanze kuongeza? La, Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa hivyo katika muongozo wake. Mtume alayhi salatu wassalam alianza kuongeza kidogo kidogo kabla ya kufika 10 la mwisho, kama ilivyokuja fil Musnad min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Imekuja katika Musnad al-Imam Ahmad katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhlitu al-asharain au al-ishrina bi salatin wa nawm. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akichanganya katika siku 20 za mwanzo au katika 20 ya mwanzo, akichanganya baina salati bi salatin wa naum, alichanganya baina ya kulala usiku na vile vile kuamka usiku kufanya ibada, kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo hili la kuamka usiku, Muislamu anafaa kuanza kabla kumi la mwisho. Kabla ya kumi la mwisho kufika, mtu aanze kujipa mazoezi, japokuwa ni siku moja, siku mbili unapumzika, siku moja unaamka, siku moja unapumzika, kama alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurihi ad-dunya wad-din wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Amma ba'd, ndugu Waislam, tulikuwa mwanzo au kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiuita mwezi wa Ramadhan mgeni mtukufu. Maana ya mgeni mtukufu huwa ana mambo mengi afaa kufanyiwa. Vile vile Ramadhan kama mgeni mtukufu ana mambo mengi ataka kufanyiwa mgeni huu, lakini kwa masikitiko makubwa kwa baadhi yetu, mgeni huu amegeuka, amekuwa ni mgeni mtukivu. Badali ya kuwa ni mgeni mtukufu, amegeuka akawa mgeni mtukivu. Tunayaona sisi kwa macho yetu, wakati Ramadhani imeingia, watu wanajazana msikitini, hakuna nafasi, sehemu za kutawadhia watu wanapiga line. Lakini leo hii misikiti imekuwa mitupu, watu wamekuwa wanachelewa chelewa misikitini, bali wengine hawaji kabisa misikitini, waliyadhu billah. Mgeni mtukufu kwa baadhi yetu amegeuka, amekuwa ni mgeni mtukivu. Ndugu yangu Muislamu, kuna onyo kali, onyo kali, onyo zito mno lililotolewa na Jibril alayhi salam na pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akiwa anapanda mimbar akasikiwa anasema amin mara tatu, amin, amin, amin. Maswahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, tumekusikia ukisema amin mara tatu, kuna jambo gani ya Rasulullah? Mtume alayhi salatu wassalam akawatajia ya kuwa Jibril alayhi salam alimjia Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia maneno haya, akamwambia raghima anfu mri'in, imeingia imezama kwenye mchanga pua ya mtu ambaye, huu ni upeo wa udhalilifu, kumaanisha mtu huyu amekuwa mdhalilifu kiasi kikubwa mpaka akapigiwa mfano huu wa pua yake kuzama mchangani. Raghima anfu mri'in, raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayhi, mtu ambaye umetajwa mbele yake kisha asikuswalie wewe Mtume alayhi salatu wassalam, ukatajwa Muhammad alayhi salatu wassalam na mtu akafunga mdomo wake akanyamaza bila kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, huyo amepata onyo kali. Kisha akamwambia, kawajibu Mtume alayhi salatu wassalam kwamba Jibril vile vile alimwambia raghima anfu mri'in adraka walidayhi, imezama pua ya mtu ambaye, imezama mchangani pua ya mtu ambaye amewapata wazazi wawili au mmoja katika wazazi wawili.
Wasiwe ni sababu ya yeye kuingia peponi. Akaambiwa Mtume aseme amin, na Mtume alayhi salatu wassalam akasema amin. Kisha mara ya tatu Jibrili alimwambia, raghima anfu mri'in adraka ramadhana falan yughfar lah, imezama mchangani pua ya mtu ambaye ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, falam yughfar lah, kisha asisamehewe madhambi yake. Kwa hali tuliyo, ndugu zangu Waislamu, kuna hatari ya sisi kuingia katika laana hii iliyotolewa na Jibril alayhi salatu alayhi salam na kuitikiwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Katika maneno haya kuna uzito mkubwa Muislamu anafaa atie akilini. Anayetoa dua hii, maapizo haya yanatoka kwa nani? Yanatoka kwa rasulun malaki na inaitikiwa na rasulun bashari. Yanatolewa na mtume katika malaika, naye ni Jibril alayhi salam, na dua hii, maapizo haya yanaitikiwa na rasulun bashari, mtume katika wanaadam, naye ni mtume wetu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mtume anaitikia dua hii, mtume tunayemjua bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mno, lakini kwa maneno haya yaliyotolewa na Jibril, mtume alayhi salatu wassalam akaitikia amin. Kwa hivyo ni hatari kubwa ndugu yangu Muislamu, ikiwa tumeanza kulegea legea kwa hizi siku zilizobakia, basi tuzinduke. Wakati uliobakia ni wakati wa kuongeza twaa, wala si wakati wa kupunguza twaa. Ala wasallu biman umirtum bisalati alayhi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad